Kwa kwamba kubwaga nini wale wanao
Vipi tuanze?
Magaidi, yani kitokea labda tuseme kama siku labda umeenda kushambulia huko,
naibiwa suspicious
lazima tuta suspicious Al-Shabaab. Tena Zakaria hapa anaonekana kama Msomali Msomali.
Tayari ipo ni.
Tayari.
Tukoni. Mbona kama uko mbali au?
Ah, hapa nafikiri mnakaa poa. Hebu ngoja.
Sisi ni wana wa Israeli tunaokuja kila mwisho wa wiki kuihubiri Injili kwa makabila 12 ya Israeli ambao kwa hivi leo mnaoita Manigro, Wahindi wekundu na Malatina, ambao wamesambazwa katika pande kune za dunia kwa njia ya meli au tunasema utumwa. Na ujumbe wetu unahusu toba. Ujumbe wetu unahusu toba kwa sababu toba ndio kitu cha msingi. Unaona? Kwenye Biblia unatubu kwanza, alafu mambo mengine ndio yanafuata. Na tuko hapa pia kutangaza habari njema za ufalme wa mbinguni, ambapo ufalme wa mbinguni au tunasema Yerusalemu mpya itakuwa hapa duniani. Unaona? Vile vile tupo kukuambia kwamba ule mwisho umekaribia, au tupo kufundisha kitu kinaitwa end time prophecy. Kwa hiyo kabla hatujaanza, tutampa sifa na utukufu ni kwa Yahawa
Yahawa Bashem Yawashai Bashem Raka Kadash.
Ya washamba la
Kadashi, ambapo Yahawa ni jina la Mungu kwa Kiebrania ambaye mnamuita Yawe. Jina lake anaitwa Yahawa. Bahashem ni kwa jina la Yahawa Shai, ni mnayemuita Yesu Kristo bila kufahamu, jina lake anaitwa Yahawa Shai. Hiyo Yesu au Jesus, huyo ni Mungu wa Kigiriki. Unaona? Huyo ni Mungu wa Kigiriki. Mungu wetu sisi anaitwa Yahawa Bahashem Yahawashai. Unaona? Kwa hiyo leo tupo kuongelea kuhusiana na habari za ukombozi, tupo kufungua vifungo au kwa Kiingereza wanaita stronghold. Kama jana nilikuwa na kina Mbungi.
Mfungi bado yupo.
Anaenda wapi sasa yule mtu hana kazi? Wanalalamika kwamba bwana Magufuli kabla ya kufa angetakiwa ang'oe mizizi kwanza, akiwa anakata mashina tu, anakata matawi, wala aliyekuwa anawafuruku matawi, mizizi ameiacha ambao ni wakina Kikwete, akatakiwa aing'oe. Hapo tulikuwa na discussion kubwa, tukaenda mpaka kwenye mambo ya nani, mambo ya kukata umeme. Hii ni mipango yao, Mipango sasa. Kikona alikuwa anasema kwamba ni mipango ya kina Kikwete kwa sababu anataka, yaani wanataka kwamba akawa anatumia neno keep them poor, ili wao wanakuja kwako kwa solution, yaani kama vile ni ka controlling mechanism wanakatumia. Sio wanasema rais alikuja akasema sijui ng'ombe kule Ruvu, wana sijui ni wapi kule wanakunywa
Rua.
lita 50 kwa siku. Kwa hiyo ni ka controlling mechanism na Mama Samia kwamba ni puppet kwa kina Kikwete. Sasa mimi nikawauliza, naona nadhani Kikwete anafanya haya mambo kwa manufaa ya nani? Unaona?
Kwa nini afanye hayo yote?
Nikawa nawaambia mnajua kitu kinaitwa World Economic Forum, wakawa hawako interested. Nikaachana nao. Unaona? Kuna watu wanaitwa World Economic Forum ambao wanajiandaa ku take over the world. Ndio maana unaona umeme unakatwa kila siku. Hiyo inaitwa ni rolling out blackout. Wanafanya test run kwa ajili ya the new world order. Kwa hiyo kwenye nchi mbalimbali wana masindiketi wao. Kwa hapa Tanzania kuna wakina Rostam Aziz, kuna wakina Kikwete, unaona, na viongozi wengine kama mavuvuzela wengine kama wakina Nape Nnauye, unaona, ambao wako kwenye the front line.
January.
Kwa hiyo wanajiandaa kufanya kitu kinaitwa kuleta kitu kinaitwa the new world order. Ambayo hiyo ukienda kwenye Umoja wa Mataifa au tunasema the UN Charter utaikuta ni kitu ambacho kimeandikwa.
Hapa sio siri. Unaona? Kwa hiyo wakawa wanalalamika pale, wanasema bwana, sijui Magufuli angewaua. Nikawauliza kwa nini wewe unadhani ya kuwaua hakuweza kumuua Kikwete? Unaona? Kwa sababu unapotaka kumuua kiongozi mkubwa unatumia usalama wa taifa. Unaona? Unapoenda kumuua unashangaa kule unakutana labda na CIA ambao wana akili kuzidi wewe. Eh? Wanakwambia bwana, kuna wale wanaitwa Interpol wale. Wanakwambia bwana, kumuua huyu mzee ni swala la national security, huwezi kufanya hivi. Unaona? Watu wakubwa wale bwana. Unaona? Na hawa jamaa hawa wanakuwa wameahidiwa. Eh? Unaona, Esau amewaahidi kwamba the new world order itakapokuwepo nyie mtakuwa na nafasi. Eh? Huenda tena Kikwete akawa ni mkubwa hata East Africa nzima. Unaona? Ndio hayo sasa, rolling out, blackout na kila kitu. Hata mvua sasa hivi mvua ingetakiwa inyeshe. Hainyeshi kwa sababu Esau anafanya mambo yake. Unaona? Na njaa mwaka ujao njaa ndio itazidi kuwa kubwa. Unaona, mwaka ujao njaa itazidi kuwa kubwa. Hebu ngoja tuone. Nenda kwa kitabu cha Yeremia 5 mstari wa 26 kuanzia 23.
Hiki ni kitabu cha Yeremia sura ya 5 taanza mstari wa 23.
Ehe. Ehe.
Lakini watu hawa wana moyo wa kuasi na ukaidi,
Kwa hiyo Biblia inakwambia lakini watu hawa wana moyo wa kuasi na ukaidi. Kwa hiyo hapo alikuwa anaongelea wana wa Israeli. Hawataki kusikia maonyo ya Mungu. Unawaambia kwamba mambo yako hivi, wao wanataka kufanya kinyume chake. Endelea.
wameasi,
Wameasi. Na hilo neno kuasi linaenda kukiuka sheria. Hauwezi kuasi pasipokuwa na sheria. Kwa hiyo ukienda kiuhalisia, wana wa Israeli tu ndio ambao wanatenda dhambi, kwa sababu wao tu peke yao ndio walipewa sheria. Tuendelee.
wamekwenda zao, wala hawasemi mioyoni mwao, basi na tumche Bwana Mungu wetu
Hawasemi mioyoni mwao na tumche Bwana Mungu wetu ambaye ni Yahweh Hashem Yahushai. Tuendelee.
aletaye mvua,
Aletaye mvua. Kwa hiyo wana wa Israeli hawataki kumcha Mungu ambaye ni Bwana wao aletaye mvua. Ndio maana unaona mvua hainyeshi. Unaona? Tuendelee.
mvua ya mwaka na mvua ya vuli
Kwa hiyo hiyo pia inaweza kumaanisha swala la kiroho, mvua, swala la kiroho ilikuwa inaenda kwenye uelewa wa Biblia pia. Sasa hivi kuna ukame wa neno la Mungu. Ndio maana hakuna majibu ya mambo yanayoendelea hapa duniani. Mambo yamekuwa mengi, alafu wachungaji hawatoi majibu yanayotakiwa. Ukienda kule wanakupa bla bla, ukienda kule wanakuambia tufunge, ukienda kule wanakuambia tunakupa mafuta. Hasa ukienda kwa maposa unapewa mafuta, lakini hakuna kitu chochote kinachoendelea. Tuendelee.
kwa wakati wake.
Kwa wakati wake. Kwa hiyo hapo unaona Biblia inakwambia swala la kutokuja mvua kwa wakati wake ni kwa sababu ya dhambi. Unaona? Swala la njaa katika nchi ni kwa sababu ya dhambi. Sasa swali langu ni kwamba wako wapi wachungaji wanaoombea amani na mvua? Mvua hainyeshi sasa. Unaona? Wanakwambia kwamba tuombe, tufunge na kuomba tuombe mvua, lakini mvua hainyeshi. Badala ya kuambia kwamba utubu dhambi ili mvua inyeshe, wanakwambia tufunge na kuomba ili mvua ije. Kwani shetani ndo kazuia mvua? Mungu ndo kazuia mvua? Na mwaka huu ulikuwa ni mgumu, lakini mwaka kesho ndio itakuwa funga kazi. Hii mvua unayoiona hainyeshi, hainyeshi. Na ikinyesha inanyesha wakati ambao unatakiwa uvune, kwa hiyo mazao yanakufa. Unaona? Mvua inatakiwa inyeshe, lakini hainyeshi.
Fika sehemu ambapo haitakiwi inyeshe ndio inanyesha nyingi. Unaona? Hiyo ndio Biblia inakwambia mvua hainyeshi kwa wakati, na lengo lake ili njaa ije, au watu wanakwambia kwamba ili heshima irudi mtaani.
Tuheshimiane.
Unaona, mtaani heshima iwepo, sababu wana wa Israeli wanapokuwa wanashiba wanamsahau Mungu wao. Unaona? Ndio sawa na unapoenda kusoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 32, Biblia inakwambia kwa Kiingereza Jeshurun ameshiba akaanza kupiga, Biblia inakwambia akaanza kukick against the prick. Unaona? Kwamba wana wa Israeli wameshiba wakaanza kwenda kinyume na muumba wao, au unaanza kupiga mateke miba. Unaona? Ndivyo inavyomaanisha. Tuendelee.
Na kutuwekea juma za mavuno zilizoamriwa.
Karibu bwana. Nahubiri Injili bwana.
Walianza hivi
Hey.
Yuko busy.
Unaona, tuendelee.
Na kutuwekea juma za mavuno zilizoamriwa. Maovu yenu yameyageuza haya, na dhambi zenu zimewazuia mema msiyapate.
Anakwambia kwamba kwa sababu kwamba dhambi zenu zimezuia msipate mema. Unaona sasa hivi mataifa mengine yote ndio wanaishi maisha mazuri, lakini sisi tunaishi maisha magumu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya dhambi zetu. Tuendelee.
Maana katika watu wangu wameonekana watu waovu.
Hiyo ndio point. Biblia inakwambia katika watu wangu wameonekana watu waovu. Kwa mfano kama hawa viongozi wa nchi, unaona wameenda kuiuza nchi kwa wazungu. Ndio maana unaona mfumuko wa bei uliopo, vitu vinapanda bei muda wote, umeme unakatika muda wote, hakuna ajira. Wamefanya hiyo kwa sababu wanataka wa control maisha yako. Unaona, hiyo inaitwa ni controlling mechanism. Unaona, wanasema kwamba starve the people. Wanakwambia kwamba ukiwafanya watu wakawa na njaa, unaweza ukawaletea hata shetani huyu hapa muabuduni, na wakamwabudu. Hiyo inaitwa controlling mechanism. Wewe unakuwa una control chakula chote kinachotoka, au tunasema unakuwa una control unakuwa una control tunasema natural resources ambazo by the way kwenye Biblia wewe tunasema hizi tunaita social service ulikuwa unatakiwa upate bure. Hebu nenda kwa Lamentation, Lamentation nne ile. Lamentation 4 au 5.
Huyu ameteka kwa Kiswahili no?
Maombolezo. Unaona? Kwa hiyo swala letu hapa ni kutubu, mvua hainyeshi mpaka utubu. Unaona? Kwa hiyo Biblia inakwambia Jeshurun has waxed fat, akaanza kukick against the prick. Kwa hiyo ndio maana unaona haya masuala wazungu wanaita natural disaster. Mvua hainyeshi. Mvua ikinyesha inanyesha na upepo, au ikinyesha inanyesha na mafuriko, au ikinyesha inanyesha mpaka chakula kinafanyaje? Chakula kinabakia humo humo.
Kwa mvua ya kuharibu.
Soma hapo.
Uhu.
Of course. Haya.
Sio huyo jamaa ametuma message, hebu angalia hiyo. Sio yeye.
Anakwambia ni upande gani?
Eh?
Ni upande gani?
Mwambie tuko mbele hapa.
Lamentation 4 na
Takuwa ametuona tu ameamua afunge.
Lamentation 4 na 1.
Hebu anza.
Hiki ni kitabu cha Maombolezo sura ya 4 taanza mstari wa kwanza. Jinsi dhahabu ilivyoacha kung'aa na dhahabu iliyo safi ilivyobadilika, mawe ya patakatifu yametupwa mwanzo wa kila njia. Wana wa Sayuni wenye thamani walinganao na dhahabu safi, jinsi wanavyodhaniwa kuwa vyombo vya udongo, kazi ya mikono ya mfinyanzi.
Hiyo ni mambo.
Hizo 5, anzia soma 5.
Hiki ni kitabu cha Maombolezo sura ya 5. Nasoma. Ee Bwana, kumbuka yaliyotupata, utazame na kuiona aibu yetu. Urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni, na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri.
Unaona ulisi wetu. Kwa hiyo Biblia inakwambia ulisi wetu umegeuka kuwa nyumba ya wageni. Ndio maana unaenda sasa hivi kipindi cha nyuma tulikuwa na gesi mpaka ya kuuza nchi za nje. Lakini sasa hivi hiyo gesi imeenda wapi? Tulikuwa tuna gesi ya kuweza kutengeneza umeme mpaka tuuze nchi za nje, lakini sasa hivi unaona hata nchi yetu tu umeme hautoshi. Huo ndio inaitwa ulisi wetu umegeuzwa kuwa mali ya wageni. Unaona? Ulisi wetu umegeuzwa kuwa mali ya wageni. Hiyo inaenda kwenye colonialism. Unaona, au watu siku hizi wametafuta neno la kisiasa wanaita ukoloni mamboleo. Unaona, ambayo ukoloni mamboleo bado ni colonialism. Wanaanza kukwambia kwamba sisi hatuna nguvu kazi ya kuweza kuzalisha kuifua huu umeme, sisi tufanyaje? Hizo yote ni maneno ya kisiasa. Au wazungu wanakwambia ni bureaucracy. Yeah? Au nani tunasema kwa Kiswahili tunasema ni nini? Ukritimba tutumie.
Heshima.
Huo wote ni ukritimba.
Sasa hizi mwema
Karibu.
Kwema.
unauza maembe hapo.
Unakulaje maembe brother wakati tunaona tunahubiri hapa?
Sikujua.
Ah,
Lakini haina shida, tuna nani?
Nikajua nasoma.
Tuna nani, hebu endelea kusoma hapo. Asante.
tunashukuru.
Asante.
Yeah.
Tumekuwa yatima waliofiwa na baba,
Unaona anakwambia tumekuwa yatima waliofiwa na baba. Hatuna sehemu ya kupeleka malalamiko yetu isipokuwa kwa Mungu. Au Biblia inakwambia the God of Sabaoth. Hiyo Sabaoth ni kwa Kigiriki na kwa Kiingereza inamaanisha the God is one. Sabaoth ni kwa Kigiriki. Unaona? Tuendelee.
mama zetu wamekuwa kama wajane.
Mama zetu wamekuwa kama wajane.
Tumekunywa maji yetu kwa fedha, kuni zetu twauziwa.
Tumekunywa, hiyo ndio point ya msingi. Biblia inakwambia tumekunywa maji yetu kwa fedha. Kiuhalisia wewe hautakiwi kulipia maji, bili ya maji. Unalipiaje bili ya maji wakati kuna ziwa Eyasi, sijui ziwa nani, kuna ziwa Victoria. Unaenda unakuta watu Mwanza unalipia maji. Unalipia maji ili iweje? Unajua mambo mengine bana.
Uko mtoni pale, kama kule mkoa kuna mto pale.
Yaani kwamba wewe unaona mto huo hapo unashindwa kwenda kuchota maji pale.
Kwamba mimi kama pale kwangu mimi kuniambia nielekeze unakaa wapi, nakwambia nakaa pale chanzo cha maji.
Lakini yule anayekaa mtoni pale anaambiwa alipe bili ya maji. Haya yote ilikuwa ni unabii. Na hii ndio inakuonyesha kwamba bado tunaishi kwenye ukoloni. Wewe unalipiaje maji? Social services zote hutakiwi kulipia, umeme, maji, sijui nani. Unaona hiyo, that's oppression. Kwa Kiingereza tunasema unakuwa oppressed. Sasa hivi kila siku bili ya maji inapanda juu tu. Unaona hiyo ndio maana ya oppression. Unaona hiyo ndio maana ya oppression hapo. Tuendelee.
Kuni zetu twauziwa, umeme sasa, nishati.
Unaposema kuni, hiyo ndio tunaenda kwenye nishati. Unaambiwa kwamba kuni zetu twauziwa. Nafsi yako kwa jamani katicha hapo kabisa lisimoja mtihani. Si ni kenyewe ni kama fanya na mimi kwa sisi maliza wewe. Anakwambia kuni zetu twauziwa. Hiyo ni nishati. Naambia kwamba lipa bili ya umeme alafu ile hela unaolipa uioni inapoenda. Hiyo ni oppression. Alafu wanakuja wanakwambia kwamba uko huru, uko huru wapi? Tuendelee.
Watufuatiao wa juu ya shingo zetu, tumechoka tusipate raha yoyote.
Hiyo ndio unapoenda kwenye tamaduni za zamani. Mtu anaposema kwamba nipo, mtu ameshikilia shingo yako, inamaanisha kwamba anakutawala. Na ndio maana ukienda kwenye kitabu cha Mwanzo ya 49 unaambiwa kwamba Yuda atakuwa kwenye shingo ya adui yake.
Hiyo inamaanisha au kwa Kiingereza tunasema unakuwa una have your neck, your enemy by your neck. Unaona? Hata nilikuwa naangalia movie sijui juzi. Amempambanisha King Kong na Godzilla. Ambaye Godzilla yule pale ni Leviathan. Unaona alikuwa anatema moto ni balaa. Unaona? Godzilla kampiga King Kong mpaka akamkanyaga hivi.
Ah, ile okay.
Kamkanyaga hivi. King Kong akawa anaenda kwenye cardiac arrest. Unaona, hata alikanyaga mpaka akawa anaenda kwenye cardiac arrest. Hiyo ndio tunasema kwamba to have your enemy by your neck. Yaani hawezi kufurukuta.
Huyu.
Hapumui. Yaani mikazo inakuwa ni mingi, upati afadhali. Au unasema haupati ahueni ya kupumua. Unaona? Hebu soma soma hapo tena tuone kama kuna kitu.
Tumewapa hao Wamisri mkono na Waashuri nao ili tushibe chakula.
Hao Wamisri na Waashuri ni Esau, au tunasema ni wazungu, au tunasema the oppressor.
Baba zetu walitenda dhambi hata hawako.
Amekupa na sababu, kwa sababu baba zenu walitenda dhambi. Ndio maana kila siku unaishi chini ya utawala wa wazungu. Kwa sababu baba zenu pale mlima Sayuni walisema, Bwana, sisi tunakubali kuingia kwenye agano na wewe, e Mungu ya Baba Hashem Washai, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Lakini baadaye walipofika kwenye nchi ya ahadi, nchi ya maziwa na asali, baba zenu wakasema, ah, Bwana, si Mungu aliyetutoa Misri, bali Baali. Unaona, au kwa uwezo wa mkono wetu sisi ndio tumetoka Misri. Unaona, Baali ndio akatutoa Misri bwana. Wakawa wanaweka mpaka miti wanaabudia ili
Wasiwaone.
wanaabudu chini ya miti. Ngoja sijui ile tunaweza tukaipata, alafu kila siku nataka niitafutaje, lakini nakuwa nimesahau. Ni siku kadhaa. Jamaa si huyo aliyekuja anajichatisha hapa.
Eh.
Ni yeye.
Ajaja hapa mbona?
Mbona kama nimemuona pale?
Anasemaje?
Yaani huyo aliyekuwa anajichatisha hapa ni nani?
Kuna mtu amepita hapa na
Nimeona kama mtu alikuwa anachati hapa anaangalia simu, amesimama pale akaangalia simu, amesimama pale akaangalia.
Hapo mbele sijamuona. Ni mrefu mrefu mwembamba hivi.
Eh.
Eh.
Ngoja tuangalie hapa. Hebu fungua, nenda hiyo Yeremia. Hebu nenda Yeremia. Nenda Yeremia 3. Kwa hiyo tunaenda kukuonyesha kwamba wana wa Israeli walikuwa wanatenda dhambi chini ya miti. Sasa sijajua kama ni episode yenyewe au ni vipi. Ila tusome tu.
Hiki ni kitabu cha Yeremia sura ya 3. Taanza kusoma mstari wa kwanza. Watu husema mtu akimwacha mkewe naye akienda zake akawa mke wa mtu mwingine, je, mtu huyo atamrudia tena?
Swali ni hapana.
Jibu ni hapana.
Jibu ni hapana. Labda uwe kichwani mwako kuna kaua lakini kwamba wewe umemwacha mwanamke akaenda kukutana na mwanaume mwingine alafu akarudi kwako, utampokea? Hapana.
Kama kweli ni mwanaume.
Kama wewe mental Faculty yako inafanya kazi vizuri.
Huwezi sasa hiyo inaenda kwa mama nani? Sasa hiyo ni ya kwako.
Kwamba anataka arudi kinyume nyume. Unaona, labda mental faculty yako hiyo haifanyi kazi vizuri. Tuendelee kusoma.
Je, nchi hiyo haitatiwa unajisi?
Je, nchi hiyo haitatiwa unajisi?
Lakini wewe umefanya mambo ya ukahaba na wapenzi wengi.
Inaenda kwa wana wa Israeli sasa.
Nawe je, utanirudia mimi? Asema Bwana. Inua macho yako ukavitazame vilele, ukavitazame vilele vya milima, ukaone pawapi mahali ambapo hawakulala nawe.
Kwamba hapa chini ya jua ni taifa gani ambalo wana wa Israeli hawakuabudu miungu yao, wakaigeuza ikawa ya kwao, na wakawa wanafanya juhudi kuliko hata wenye miungu. Ukija sasa hivi huku Mbeya, watu wanafanya juhudi kuabudu Jesus kuliko hata wazungu wenyewe waliokuletea huyu Jesus. Unaona, unafanya juhudi ya kutosha. Ukienda sehemu, baadhi ya sehemu hapa Mbeya, kila baada ya nyumba tatu kuna kanisa. Unaona, huo ni uasherati. Unafanya mambo kinyume na ulivyoagizwa kwenye Biblia.
Kando ya njia umeketi ili kuwangojea, kama vile Mwarabu jangwani, nawe umeitia nchi unajisi kwa ukahaba wako na uovu wako.
Na uovu wako.
Kwa sababu hiyo manyunyu yamezuiliwa,
Manyunyu, tunarudi tena kwenye mvua. Mvua hainyeshi na njaa itaongezeka, utaona.
wala hapakuwa na mvua ya vuli.
Hapakuwa na mvua ya vuli. Vuli kwanza ishapita. Mvua ya vuli itakiwa inyeshe mwezi wa 9 na wa 10, haijanyesha. Na katika sheria za kulima, usipoona mvua ya vuli ujue huo mwaka ni mgumu. Na mvua ya vuli ilikuwa inatakiwa inyeshe mwezi wa 9 na wa 10, haijanyesha. Unaona, kwa hiyo utaona mwaka kesho debe la mahindi lazima lipande, debe la mchele lazima lipande, na hela lazima ishuke thamani. Unaona, mpaka heshima irudi mtaani. Tuendelee kusoma.
Hata hivyo ulikuwa na kipaji cha uso cha kahaba, ulikataa kutahayarika. Je, tokea wakati huu hutanililia, e baba yangu?
Kwa hiyo itafika ndio tunachokiongelea. Tunachosema kwamba maisha yatazidi kupanda thamani mpaka heshima irudi, tulikuwa tunamaanisha hiyo kwamba mambo yatazidi kuwa magumu mpaka ifike sehemu mtasema, Bwana, tunamrudia Mungu sasa. Mapigo yamekuwa mengi, tumechoka. Tuendelee.
Je, tokea wakati huo hutanililia, e baba yangu? Wewe u kiongozi wa ujana wangu. Je, hataishika hasira yake hata milele? Ataishika hata mwisho? Tazama, umesema hivyo, bali umetenda mambo mabaya, umefuata njia yako mwenyewe.
Hiyo ni ngapi umesoma?
5, mstari wa 5.
Nenda 6 hapo ndio the point ipo.
Tena Bwana akaniambia siku za mfalme Yosia, je, umeyaona aliyotenda Israeli mwenye kuasi?
Umeona aliyotenda Israeli mwenye kuasi,
Amepanda juu ya kila mlima mrefu,
mtoto wa ukahaba.
akafanya huko mambo ya ukahaba, tena chini ya kila mti wenye majani mabichi. Nami nalisema baada ya yeye kuyatenda hayo atanirudia mimi, lakini hakurudi. Na dada yake Yuda mwenye hiana akayaona haya.
Unaona? Kwa hiyo kila chini ya mti mbichi, hiyo ilikuwa inaenda ni tunasema ni literally. Hapo walikuwa wanaweka masanamu yao chini ya miti, wanaanza kuabudu wakidhani kwamba Mungu hawaoni, eti wamejificha, ila.